Nyimbo ambayo ilikutambulisha ni ya Mr. Kilifi, Mino ni Simba Zee.
Mino ni Simba Zee.
Hebu nipe freestyle.
Nahambala here mbulu zaolatani mabulu malona miunda patakuhu nirija mara nguvu. Mino ni Simba Zee. Mino ni Simba Zee were kumanya.
Were Kumanya, huyu ndo Mr. Kilifi sasa, chamba Were Kumanya. Kuna latest song ambayo hauja release lakini On Toes.
Yeah, On Toes tumerelease iko kwa YouTube channel ya mshikaji wangu ambaye ni Oza, ambaye ni msanii wa GIRIAMA Gang. Yeah, ambaye iko kwa squad yangu.
Sawa.
Yeah.
Last interview tukifanya I think ilikuwa 2020 or 2019, sikumbuki vizuri, kitambo kidogo. Hii GIRIAMA Gang haikuwepo.
Yeah.
Ni nini kilifanya kuzalike GIRIAMA Gang?
Yeah, kwa sababu mi bro natokea street, niko na washikaji wengi sana mitaani ambao wanafanya music, nimekuwa nao. So before natoa Simba Zee, ilikuwa niko nao tu street. So nimetoa Simba Zee, at least ninajulikana julikana na niko na hao. So nikaona form kitu ambacho kitakuwa tuko kwa jumla, yani kwa sababu tuko pamoja. So ndo nikaja na idea GIRIAMA Gang, ndo wako tu wasanii wengi ambao tuko kwa pamoja, tujisaidia kwa pamoja, sote kwa pamoja. Yeah.
Kwa hivyo GIRIAMA Gang iko na nani na nani pale ndani?
GIRIAMA Gang iko na wasanii wengi. Yeah, kwa sababu GIRIAMA Gang nika mtaa ambao nimetoka RJ City. So GIRIAMA Gang nika wasanii wa mtaani ni wengi sana, ni wengi wengi sana, wengi sana, yeah. So kwa sasa ambao wako ambao wamerelease ngoma muonekana ni wawili. Yeah.
Na hii On Toes inaitwa On Toes.
On Toes, yeah.
Hebu ina flow aje?
On Toes, tuko on toes. On toes. On toes. On toes, on toes, on toes. Ukizingua na kuzingua pia. Hata mimi nimechoka ishia. Nishapinda hauwezi nitambia. Ukinizimia na kuwashia. Kipchoge na mala nichomoke. Teketeke na mala niyomoke. Rehatagi funa malafumoke. Misanii ya pesa kafenzi fukose. On Toes kwa hapo YouTube hapo. Yeah, unaweza enda iangalia.
So On Toes ndio haiko kwenye YouTube channel yako.
Yeah.
Sasa kwa sababu haiko kwenye YouTube channel yako na On Toes ni ya GIRIAMA Gang.
Yeah, ni ya GIRIAMA Gang.
Wewe ndio CEO wa GIRIAMA Gang.
Yeah.
Sasa ile mwenye anamiliki ile channel na yule mwenye amerelease ile ngoma umepost teaser leo.
Yeah.
Yule pia yuko kwenye GIRIAMA Gang. Anaitwa nani?
Hapana, ile ngoma nimeweka leo ni ya mwana inaitwa nini, Aman. Watu wanaweza kwenda muangalia kwa sababu ni mshikaji poa, anaimba vizuri sana. Yeah, alikuja inbox akanitext na nikaona kazi yake ni nzuri, na kwa kuwa tunafaa kusapotiana kwanza kwa sababu game yetu bado ni changa sana. So nikaona lazima nimsupport kwa sababu ni mboi. So lazima nimsupport.
Jamaa anatoka wapi? Ana uwezo by the way.
Yeah, yotoka Malindi. Yeah, aliniambia toka Malindi.
Hivi hakuna mchango wako pale, maana vile hata vile ana flow ni Simba Zee pale.
Mimi naweza sema bro, mimi ni inspiration wa watu wengi sana. Huku mitaani mimi ndo ni role model wa wengi sana. Hawatasema lakini ni wengi sana bro. Tukiendapo, tukirudi hapo nyuma bro, hakukuwa na Giriama rapa, hata kama alikuwa yuko, but walikuwa wako tu chini ya maji.
Hakuwa wameonekana hivi.
Yeah. So mimi nilipokuja na Simba Zee, ili inspire watu wengi sana, mpaka watu ambao wako kule ndani ambao walifeel kwamba wana kitu wameandika mistari yao ya Kigiriama. Wale kwa sababu si wa Giriama bro, tunajidharau sana. Tuna dharau yetu ya ndani alafu ndo tunadharauliwa nje. So ndo Simba Zee nakuta ni track ambayo ime inspire watu wengi wafanye giri. Yeah.
Kwa hivyo kuanzia wewe ulipofanya wengine wakafuata mkondo pale.
Yeah, naweza sema hivyo na mahali popote bro. Yeah.
Lakini kuna time fulani watu walikuwa wanabishana sana kati ya wewe na Reagan, nani alianza?
Okay, naweza sema maybe Reagan alianza mbele yangu, but watu hawakuwa wanamjua Reagan. I'm sure. I'm very sure. Mpaka hata ukiangalia kwa YouTube channel yangu, Simba Zee ndo track ya kwanza kwa YouTube pale. Za Reagan zimeingia after Simba Zee.
After.
Unaelewa? So ilikuwa anafanya but hakuwa ile anaionyesha.
So alipoona Simba Zee imebla, kabidi zile track akaziweka kwa YouTube.
Okay.
Siwezi jua zaidi. Yeah.
Lakini kuna watu walikuwa wanasema una beef na Reagan. Lakini siku za hivi juzi juzi hivi nikaona picha fulani hivi umepiga, mlikuwa wapi pale?
Tulikuwa Mnarani Club pale. Ni kitambo, lakini kitambo inakaa mwaka mzima.
Narani Club. Ni picha ya kitambo ile. So ni ya mwaka lakini umeweka juzi.
Yeah.
Kitu gani kilikufanya ukaiposti juzi na mlipiga kitambo?
Ilikuwa on Thursday TBT.
Oh, so flashback hivi.
Yeah. Yeah, flashback.
Kuna any hopes za wewe na kufanya kazi na Reagan?
Yeah, ikitokea tutafanya kazi. Yeah.
Okay. Unajua nyinyi ni kama wanaweza waita ma icon wa the Giriama Nation saizi.
Yeah.
Bendera mnaipeperusha.
For real.
Nikikuuliza hivi, ushakuumizwa na mapenzi
Yeah.
sana?
Sana, kwa sababu nina moyo wa nyama bro.
Ndio ikakufanya ukaimba ile nyimbo Niombee?
Hapana, niombee tu ni vibe tu kwa sababu na msichana, yeah.
Nilipokuja mjini nilikutana na msichana.
Ilikuwa ni true story, lakini
Ilikuwa peni. Hebu tupatie kwanza freestyle alafu tuongee yale mengine ambayo yako pale mbele.
udasinda kisha mzini kusalama nagula sima madza kumwisi sana nambira mautugane ndaze na mala kumanya nadicha ndugu zangu simanya masalama ujinzaro hawana baba kalama. So hiyo niombee ni ngoma ambao niliandika kwanza. Yaani nilikuwa na vibe fulani tu ambao nilikuwa nimeboeka kwanza. Nilikuwa nimeboeka kabisa. So nikafeel kuwa kuna washikaji wengi sana ambao wametoka kwao kijijini, wameenda mjini sana sana sana. Percentage kubwa ambao watu wako town si kwao, wameenda tu kutafuta maisha. So bro, ukitoka nyumbani kama umeenda tafuta maisha ninio town, huko unaonekana una pesa. Yaani wewe unaonekana kama uko town tu, wewe uko na hela, yani wewe uko unaishi vizuri nini.
Na hela, una hela.
So nikafeel kuwa ni present wale ambao wanaonekana wako town, wanaishi poa na life yao haijaingiana venye watu wanavyofikiria. Hiyo ndo nikaamua basi hii track ita inspire sana hawa jamaa na watazidi kufanya kazi. Yeah.
Lakini kuna sauti ya mwanadada pale, lakini kwenye video hayupo mwanadada.
Yeah.
Ni sauti ya nani ile?
Ile ni sauti ya Peggy ile.
Pegi, Pegi, Pegi umoja.
Peggy, yeah.
Kilichofanya asiwe kwa video ni nini?
Yeah, nadhani timing kwa sababu yaani timing yake na yangu haikuingiana. Yeah, kwa sababu mimi ni kijana mtaa na kitu changu nafanya vitu vingine ambavyo sija plan. Unaelewa? So naweza kuwa vizuri nikajisikia nifanye track yangu video. So kama yeye hayuko katika timing ya zile, itabidi ni shoot video kwa sababu ile situation ambayo itakuwa imetokea pale. Yeah.
So ndio hicho kilifanya yeye hakuwepo pale kwenye video.
Yeah.
Lakini nilipenda kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema umekosana na Pegi Pegi, ndio maana hakuwa kwenye video.
Hapana.
Lakini kuna siku moja ukampea credit ya kwamba ile sauti mzuri yenye mnaisikia kwa wimbo basi ni ya Pegi Pegi.
Hapana. Sana sana ni
Ile ilionyesha respect pia.
yeah, ni msanii ambaye namkubali sana katika wasichana wa kike ambao nawakubali na hata mwenyewe ajui ni Peggy. Peggy mwanangu anaimba vizuri sana, ana matrack mazee kibao, hata namshangaa kwa nini matrack hato, hata sijui.
Lakini mbona harelease nyimbo? Unafikiria tatizo nini?
Siwezi jua tatizo ni nini kwa yule msichana, lakini mazee yule demo ana level za kina Jovial for real. For real, naweza sema katika waimbaji wazuri hapa ninio pwani wa kike, Peggy mazee anashika namba. Yeah, she's very talented.
Pegi Pegi, Pegi Pegi uko wapi? Unatafutwa huku. Sauti mzuri, utunzi pia mzuri. Yaani kila kitu uko nacho cha kukufanya kwamba ukaweze kwenda viwango. Na I think amekuwepo hata kabla ukuje kwenye game.
Yeah, ni legend. Ameimba kitambo sana, ameimba kitambo sana sana sana. Yeah.
Itabidi nimtafute Pegi Pegi nimuulize tatizo liko wapi na anakwama wapi.
Yeah, sure.
Hebu tugusie Wera kidogo.
Yeah. Usiku ni wera, undambata sina kitanda. Kafuna mwera, bado funa tangatanga. Fudazo wera, adhi ndo funa zitsanga. Masabu ni hela, usituletee ushamba. Tafuta wera richa asichana. Zisaidie ndo akupe bwana. Minona mala takala ni gana.
Hivi una feel kuna watu ambao wameweka focus yao kwa wasichana badala ya kutafuta pesa? Ama wakipata pesa wanazimaliza kwenye wasichana?
Yeah, kuwa na wasichana ni uraibu pia.
Okay.
Yeah, kuna watu uraibu wao na wasichana. Yeah.
Kwa hivyo kilichokufanya ukaimba ule wimbo ni nini?
Mambo gani? Wera ama ni wera ni kwanza wera ni kazi.
Wera.
So nikisema niko wera wera, niko macho atuja, yani kwa niko kazi, yani niko kazi sijalala, yani niko kazi, yani kila time niko kazi. Yeah, ndo nakwambia usiku ni wera, ndambata sina kitanda, kafuna mwera bado funa tanga tanga. Nielewa.
Video yako ambayo ina trend sana na ambayo iko na views nyingi, I think na 20,000 hivi.
Yeah, niombea.
Niombee. Una feel ni effort gani uliweka zaidi kwenye Niombee kuliko zile zingine ambacho kilipata nafasi ya ile video ikakuwa na views nyingi namna ile?
Nadhani Niombee ni ngoma ambayo imechezwa kwa TV station. Yeah, naweza sema kuchezwa kwa TV station Niombee ndo imegrow vile big. Yeah, kwa sababu kuna mtu alipenda wa Triple TV aitwa Obidendela. Yeah, Obidendela ni comedian hivi.
Yeah.
Yeah, alipenda na nikaona tu anaichezesha kwa ninio? Kwa hizo session zake hapo Triple TV. Yeah.
Ndio kilichokufanya ukafanya media tour Nairobi?
Hapana, sikuwa na Nairobi kufanya media tour.
Ulikuwa nini kilikupeleka Nairobi by the way?
Nairobi nilienda tembea.
O, ziara tu.
Yeah, nilikuwa nimeenda tembea. Pia kuna kazi ambayo nilifanya, nilienda fanya track, nilifanya track 5.
Na ukiwa Nairobi, ngapi umezirelease so far?
Yeah, nilifanya track 5. Sija release hata moja.
Umefanya track 5 hauja release hata moja.
Yeah.
So tuseme ni tracks ngapi umezifanya haujazirelease zote total?
Niko sema sasa, yani track ambazo ziko ambazo sijatoa na ziko ni track 8.
8.
Yeah, 8.
Na wanaona picha mingi sana ukiwa Mombasa, ni Mombasa ama ni Chocha zile?
Yeah, Mombasa. Mbona ni choche? Mimi ni sweet boy bro. Mimi ni sweet.
Mombasa na GIRIAMA Gang.
Yeah.
Kwa mnafanya nini Mombasa?
Sasa hivi nakuwa na masafari mengi ya Mombasa kwa sababu nimekuwa sana Kilifi bro. Na game ni kugrow pia kuna ile kujuana. Kwa sababu kule Mombasa kuna watu wanatujua na watu hawajatuona. Kuna maproducer kule wengi, kuna ma studios mengi, so inabidi kuwatembelea wale na kujuana, kujua kazi wanafanya vipi na wale na sisi tunafanyaje kazi. Yeah.
Kwa hivyo ni katika tu kuendelea kukuza fan base yako.
Yeah, bro.
Na video ya On Toes inatoka lini?
So toka mwezi huu. Tushamaliza kushoot kila kitu, tulishoot Mombasa.
Inatoka lini? So watu wa expect video ya On Toes lini?
Huu mwezi, mwisho wa mwezi video inatoka.
Mwisho mwezi.
Yeah.
Mwisho mwezi wa 11.
Huu mwezi wa 11 huu.
Video ya On Toes inatoka.
On Toes inatoka. Kali sana.
Na ikitoka vile kuna GIRIAMA Gang, kuna ile channel nyingine umesema yenye iko na On Toes.
Oza, yeah. Hiyo
So hiyo video ikitoka itawekwa kwenye channel gani?
itakuwa kwa channel ya Solfa OG kwa sababu ni msanii wa GIRIAMA Gang na yeye anataka nafasi pia kidogo watu wamjue. Sijajulikana sana lakini ile nafasi at least kidogo watu wamenijua. Pia yeye ajulikane hata at least kidogo, yeah, ndio inabidi ipele kwake.
Kwa hivyo watu tu waambie vizuri ndio waingie saizi wa subscribe kwa channel wakisubiria video ikidondoshwa pale.
Yeah, mweze ingia kwa channel ya Solfa OG pale usubscribe. Kijana anaweza, yuko vizuri. Hajakuwa mkali vile lakini tunakuwa, hatujakuwa wakali vile lakini tuna grow, tunakuwa tunaenda kule. So mwende pale usubscribe manzee, usubiri video kali sana. Video kali sana.
Hivi wakati unafanya kazi zako ni nani anakuinspire sana?
Hapa Kenya ama nje.
Mwenye anakuinspire, mtaje mwenye anakuinspire. Ni Kenya, ni Kilifi, ni Mombasa, Nairobi, Tanzania.
Mimi ni wasanii wengi sana.
But kama yupi na yupi?
Wasanii wengi kusema tu Kenya kuna Octopizzo. Yeah, kuna Octopizzo pia, kuna Khaligraph Jones pia, kuna Shiski, kuna pia msanii, kuna msanii watu hawamjui lakini namfuatilia sana na ni msanii mkubwa sana Europe huko, anaitwa Idi Aziz.
Nani?
Yeah.
Anaimba Kigiriama wazungu huko.
Ananiambia Kigiriama wazungu huko.
Unaweza mtafuta, ni msanii mkubwa sana Europe.
Mgiriama lakini huko huko.
Yeah, Mrabai, anaitwa Idi Aziz. Yeah, big sana huko.
Okay.
Yeah.
So Kigiriama kimefika internationally hicho.
Sana sana bro. Sana.
Sisemi kitu mimi. Kati ya hawa ambao umewataja na wale ambao unawaangalia, kuna hata mmoja ambaye ushawahi kumDM, labda kumuuliza tu hata kama ni ushauri ama utufai ngoma na kamaindi?
Hapana. Hapana, kwa kuwa nakuta sijafikia zile level zile kwa kuwa mimi mwenyewe bado najitafuta sana. Unaelewa? Bado najitafuta, ni mimi mwenyewe sijajikubali bado. Unaelewa? So nafaa kuna vitu nifanye kwanza. So nikisema nawafikia wale, niwe niko comfortable. Yeah.
Kwa hiyo ni kama bado unajipika hivi.
Bado najipika. Yeah.
Eric Omondi ameanzisha movement nyingine hapa hivi.
Yeah, naiona.
Unaiona? Unaongeleleaje ile?
Siwezi ongea sana kuhusu Eric Omondi kwa sababu Eric Omondi kwa kuwa alijiweka comedian. Unaelewa, ukiwa comedian bro, hata kama uko serious watu watakuona wewe ni comedian, wewe ni joker tu yani.
Una joke tu.
So ni movement nzuri sana, mimi nimeipenda kwa sababu ukiangalia bro, Bongo bro ni 70% wanacheza muziki wao. Ukienda Nigeria 75% wanacheza muziki wao. Tukienda kuna country fulani inaitwa Ghana 95% mzee.
95%.
95% wanacheza muziki wao. Na sana sana hata ukifuatilia wasanii wa Ghana utaona ni yani msanii hatumjui huku East Africa hatumjui, yajulikana Ghana, lakini ni mkubwa yani, ni msanii mkubwa. So ni movement poa yani, tunafaa mazee kucheza track zetu mazee. Yeah, tunafaa sana kucheza track zetu sana sana kwa sababu mimi sioni wale jamaa wana kitu kikubwa sana kushinda sisi. Mimi na feel tu chenye wanafanya wale, sisi tunaweza kufanya tena zaidi yao.
Tena zaidi.
Yeah.
Lakini Eric Omondi aliita watu akiwataka wajitokeze ili kwamba wakaweze kufanya maandamano pamoja wakielekea bunge.
Yeah. Yeah.
Lakini sikuona mimi msanii ambaye amejitokeza.
Yeah.
Kumaanisha hakuna, lakini si wale big names wenye wako na ma big, big names wale.
Walikuwa kwa wasanii big, yeah, big artist. Si hawezi tokea kwa sababu ni wasanii wakubwa na wame make it na wanasikika, yeah.
But Eric Omondi ana hela, lakini akatoka na anataka at least sisi ma legend tusaidie hii generation inakuja huko, lakini hawakutoka pale.
Yeah. Yeah, kwa sababu unajua Kai, kuna leo na kesho. Kuna watu hawajui kuna leo na kesho mazee. Yaani leo na kesho iko. Leo mazee uko msanii mbig. Siku zinakuja mazee hautakuwa msanii mbig siku zote katika maisha yako yote. Utakuja kuwa msanii, utakuja kuwa msanii mkubwa, hapo utakuja kuwa wa kawaida. Okay, wewe ni legend, wewe ni mbig, uko na pesa, lakini utakuja kuwa msanii wa kawaida.
Kuna kizazi ambacho lazima kitachukua.
Kizazi ambao kitakuja. So sisi, mimi nategemea wale wasanii ambao wako pale mbele, juu wao ndo nawasikiza.
Yeah.
Hao ndo tunawafuata. Wakisema twendeni huku, tunaenda. Wakisema twendeni huku, tunaenda. So hii movement mazee inafaa kusapotiwa 100% na wasanii wote, upcoming na wasanii wakubwa. Na kingine ambao naweza sema pia, sisi wasanii wengi mazee, wasanii wengi sisi ni wavivu. Especially upcoming artist. Ni wavivu sana. Ni wavivu bro. Tunataka track moja, tukifanya track moja yani ndo tutoboe mazee.
Wewe selebu.
Uwe celeb unakuta yani tunataka tu vitu rahisi mazee. Tunajiona tu tukifanya ngoma tukienda studio tukifanya ngoma ndio hivyo ni utoke. Si hivyo bro.
Ngoma yako ikichezwa kwa redio, hata unabadilisha walking style mtaani.
Yeah, yani working style
Bezi haonekani tena.
ambayo yani hayo maisha huwa nakata sana kuwaishi. Naambia sana watu wa mitaani kuwa tusianze kuishi maisha ambao kesho ama kesho kutwa atakuja tutatiza. That's why kazi kwanza manze, kwa sababu ni kwa nini ukaombe msaada wakati unajua kabisa unafaa city yako na environment community yako ikujue. Sasa hatutaki kuweka ile effort ile kwamba acha community yangu wenye ijue kwanza. Tunahangaikia kutext wasanii wakubwa huko, oh nisaidie bro, sasa atakusaidiaje bro wakati unafaa kwanza ujijenge, ujijue ni nani, ustand kama wewe kwanza.
Nyumbani hujulikani huko.
Ile akikushika mkono, umegrow big, umepata experience, umeumia, umefurahi, umecheka. Yeah.
Kuna baadhi ya presenters ambao wameplay part kubwa sana kwa muziki wako.
Yeah.
Hebu nitajie, usiwasifu kama wamekufa. Hebu washukuru hapo.
Ni wengi.
Baadhi tu.
Ni wengi. Naweza sema kuna mtu mzima, kuna Robbie Dallas. Yeah, Robbie Dallas pia naweza mtaja pia kwa sababu ni mtu ambaye alinipata since sijatoa track. Yeah, alinipata since sijatoa track.
Yeah.
Na yani alinipenda since sijatoa track, yani ile kuniona tu.
Aliona uko na kitu fulani hivi.
Yeah, pia kuna Captain Louis. Captain Louis pia kuna aitwa nani, Why the Kid. Aya, Why the Kid pia amejaribu kunisupport. Na nani mwingine sije nikasahau venye nimeanza kuwataja wakasema sijawataja wengine. Haraka haraka.
Wa media gani labda wewe?
Nadhani nimemaliza.
Umemaliza?
Nadhani kama ni presenter wa media simemaliza. Yeah.
Kuna mtu labda ambaye ashaye kukwambia chenye unafanya hivi Simba, hebu usifanye hivi, fanya hivi.
Yeah. Mimi naambiwa niache kuimba giri.
Waache kuimba giri.
Yeah, niache kuimba giri, giri hatanipeleka mahali.
Kwa nini wanasema hivyo?
Yeah, kwa sababu inasemekana Wagiriama ni kidogo. So najilimit tu.
Unaichukuliaje comment?
Yeah, naichukulia tu ni mtu ameongea na ni sawa kuongea kwa sababu unajua mtu akikwambia kitu huwa ameona kitu. Kuna ukweli wake pia ndani na pia kuna uongo wake kwa sababu mi bro mimi ni msanii. Mimi talent ambayo amenipa ni Mwenyezi Mungu. Unaelewa? So mimi mwenyewe hata nikisema naandika, naweza sema naandika verse Swahili. Lakini ile verse haitaisha.
Hakuna flow utaipata pale.
Lazima itaika tu ya giri pale. So na feel kuwa mimi ni mkombozi wa Giriama. Mimi nimekuja tetea Giriama in all manze, Wamijikenda wote. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nataka tumalize, lakini kabla tumalize, hivi ni msanii yupi ambaye unamuona wa kitaani ushakusikiza kazi yake, ama labda ulimpata tu anapiga freestyle moja na ukasema ana potential huyu?
Yeah. Yeah.
Nani?
Leo.
Ako kwenye Giriama Gang.
Yeah, niko naye kwa Wera.
Kuna video ambayo inakuja ya On Toes, ongelesha mashabiki wako, wape freestyle alafu uwapatie vile wataipata On Toes ikitoka.
Kwanza On Toes nataka watu wajue tumeimba Giriama Gang, tumemshirikisha jamaa wa Mombasa anaitwa Young MC. Yeah, jamaa mkali sana, ni rapper anaimba vizuri sana.
Pia naye member Giriama.
Ameimba kizungu verse yote.
Okay.
Yeah, kwa sababu tulitaka kuwa, kwa sababu si unajua tutafikiria mbali sana bro, hata ukiangalia track zetu ziko local lakini international.
International.
Yeah, hiyo ndo target yetu. So ni track ambao isikike, yani isikike local na international.
Yaani ipenye yeye.
Yani iende tu mahali popote unaweza sikiza. Kusiwe na ule ubaguzi kuwa hii imetegemea sana hivi, imetegemea sana hivi. Okay, nimeimba mimi Simba Zee, nimeimba na Solfa OG, kuna Deleo, kuna Young MC, tuko watu wanne kwa hiyo track. Yeah, inaitwa On Toes. Sasa hii iko na audio hapo, ukienda YouTube hapo kwa Solfa OG unaipata hiyo ngoma. Ni kali sana, kali sana.
Kwa hivyo in one week na masiku kadhaa pale video inadondoka.
Yeah. Leo nitarenga kama wiki moja hivi hapo itakuwa inatoka track.
So one week to go.
Yeah.
Niko na Simba Zee, mimi ni Simba Zee, nipe freestyle ya On Toes alafu tumalize.
On toes, tuko on toes. On toes. On toes. Sana kubaya. Shamba kubaya. Wahuni wabaya. Chunga malaya. Kizingua na kuzingua pia. Hata mimi nimechoka shia. Nishapinda hauwezi nitambia. Ukinizimia na kuwashia. Kipchoge na malani chomoke. Teketeke na malani yomoke. Riatagi funa malafu moke. Misani ya pesa. Kafezi fukose funa talafaida. Kafumanya malose. Thinking, creating flow na ziseti. Mino ni Simba Zee.
Una flow paka kizungu yani.
Watakumanya. Yeah.
Sawa, wewe na Simba Zee, neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Yeah, mimi naweza ambia tu mashabiki wa Kilifi, kwanza watu Kilifi County kwa ujumla, ndo nije Pwani, ndo nije Kenya nzima. Mazee tuache comparison ya wasanii wetu. Mazee tunajaribu kuwapa wasanii wetu vitu vizito ambavyo hawaviwezi. Sasa the moment Msanii tu ametoka na track moja, unajaribu kumcompare na msanii ambaye amejaribu kutoa matrack, amejisukuma mazee.
Alianza zamani.
Si poa. Tujaribu kusupport watu kulingana na venye mazee wanajituma na effort yao mazee. Yeah, na kitu chochote kizuri mazee, tujaribu kusupport. Yani tujaribu kusupport. Si lazima wewe anijua ama wewe ni mshikaji wangu ndo ni support. Support kitu kizuri kwa sababu mwisho wa siku Kilifi in general mazee, muziki wetu unaenda mbele na tutakuwa tunajulikana sote. Alafu pia nasahau kuongea na upcoming kwa sababu mimi nadhani ni mwongeleaji wa upcoming. Yeah. Upcoming waache kujicompare. Upcoming yani tuache kujicompare kama tunataka kufika mahali tupende tu level za mtu, tupende chenye anafanya mtu, lakini tusijicompare na yeye. Kusema kwamba yule anifiki, yule anabebwa. Yule anifiki, yule anabebwa. Mwanzo hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya sana kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia wewe unaongea hivyo, mwisho wa siku hata hujashoot video, hujui video inasimamiwa na shilingi ngapi. Ule msanii ameshoot video, amejaribu ngoma yake hata kuisikia. Wewe ngoma yako haijasikika hata hapo mtaani kwenu. So tujaribu mazee tu appreciate mazee. Tuki appreciate, ukipenda mwenzako anafanya kitu, mimi naamini na wewe uta grow. Tuache chuki ambayo haisaidii. Tuwe na chuki nzuri. So the moment mimi nikiona mwenzangu amefanya kitu kizuri, mimi nitafeel huyu jamaa amefanya kitu hiki, ametumia mbinu gani kufanya kitu hiki? Mimi nataka kufanya zaidi ya hichi kitu na ndamnyesa na maana tengeze zaidi ya hiki kitu.
Wivu mzuri.
Yaani tuwe na wivu mzuri, sio na ule wivu ambao hata anifiki yule, hata ameimba nini. Hiyo si poa mazee, hiyo ni dhana mbaya. Wewe ukisema hivyo pia utatoa ngoma, watu watakuwa wanakuambia hivyo. So venye utakuwa una react ya watu, pia wewe reaction itakuwa inakuja kwako, inarudi kwako. So tujaribu kusafisha moyo, yani tujaribu kuwa clean mazee, kutoka kwa moyo pia na kwa lyrics zetu. Itakuwa fiti.
Hadi wakati mwingine mimi nitabaki kuwa Presenter Kai. Namaliza nikisema kwamba wabaya wapo na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi na wabaya ili kwamba ukaweze kuepukana na mabaya.
Tunaishi nao.